Uhali gani mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu tena, tunakwenda kuzungumza zile taarifa ambazo zinatufikia hivi punde kupitia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakisheheni. Bwana, kwa sasa tumepata taarifa ambazo zinamhusu msemaji wa Young Africans na huyu si mwingine Ali Shabani Kamwe, na stori kubwa ni kuachana na aliyekuwa anatarajia kuwa mke wake, maana ilifungwa send off, bado ilikuwa ndoa ambayo ilitakiwa ifanyike jijini Dar es Salaam baada ya kufanyika send off kule Uchagani Moshi. Bwana, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde na zinazomhusu Ali Shabani Kamwe. Ali Shabani Kamwe kama ambavyo tunafahamu alitangaza ndoa yake ama uchumba ambao uliambatana na send off ambayo ilifanyika kwa binti na Ali alienda kuoa, na huko ilikuwa inategemewa kufanyika sherehe kubwa kwa maana ya ndoa upande wa mwanaume katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia baada ya hapo Ali Kamwe mwanamke huyo alimchukua baada ya send off hiyo na kuanza kuishi naye jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizokuja ni kuachana na mwanamke huyo ni nitakwenda kuelezea hapa kisa kizima ambacho kimemkuta Bwana Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana Ali Kamwe pana wiki hii ya pili inakwenda kuisha, wiki mbili nyuma alitokea mlolongo ili baada ya kuona mke wake kila akikaa, mara nyingi mke wake anakuwa yuko busy sana na simu, kama ambavyo tunafahamu wanawake ambavyo mara nyingi huwa tunapenda kuwa busy na simu, lakini Ali Kamwe akaona si vyema mwanamke na wewe ni mke wangu tayari na ukaa upo busy na simu hivi. Ali Kamwe akachukua hatua ya kumbadilishia mke wake laini na kumpa laini nyingine, na ile aliyokuwa anaitumia ya mwanzo kuichukua na kuiweka kando isiwe inatumika. Lakini pia baada ya kumrudishia hiyo laini, kumpa laini nyingine, ile laini nyingine Bwana Ali Kamwe anasema alihaki, kwa maana taarifa zote zinazoingia kwenye ile laini ya mke wake basi na yeye lazima zimfikie. Lakini akaona bado mke wake kuna mtu alikuwa akiwasiliana naye, na baada ya mawasiliano ya huyo mtu alikuwa akiwasiliana naye mchana, na baada ya hapo ne wanakwenda kukutana mchana, Ali Kamwe akiwa yupo kazini, manake mke wake anatoka na kuvaa zile nguo zile za Kiislamu ambazo zinakuwa zimekufunika zimekuacha macho tu. Basi ndo hayo yakamemkuta Bwana Ali Shabani Kamwe. Mke wake akanatoka na kwenda kukutana nani, kuna mtu akanaenda kukutana naye huko. Lakini ikifika muda jioni wa kulala, mwanamke ana bloku hiyo namba ya huyo mwanaume na kuonekana yuko sawa kabisa. Lakini Ali Shabani Kamwe kama ambavyo tunafahamu, uvumilivu ulimshinda na mwisho kuanza kumuuliza maswala mazima. Ni nini haswa kinaendelea? Mbona unafanya moja hivi, moja mbili tatu, na kwa nini unafanya hivi? Natamani kujua huwa unaenda wapi na huwa unaenda kufanya nini? Na huku ukweli wote akiwa nao tayari kupitia simu yake, kwa sababu tayari alikuwa amesha haki line ya yule mke wake. Lakini pia baada ya hapo kumuuliza mwanamke akafunguka mambo mengi sana, na hayo mambo ambayo alikuwa amefunguka mwanamke ni pamoja pia na kudai kwamba alipokuwa anasoma chuo alikamatwa, alitoka kwenye starehe na wenzake. Baada ya kuwa huko basi mambo yakaa yakiendelea starehe, kusemekana aliwekewa kitu kibaya kwenye kinywaji chake na hivyo kupelekea yeye kutokujielewa na akabakwa. Baada ya kubakwa na wale watu wakawa na video zake ambazo hizo video zake wakawa wanadai kuzivujisha tayari akiwa ameshaolewa na Ali Shabani Kamwe. Baada ya kubanwa anaendaga wapi, lakini akawa amefunguka na hayo yote. Lakini kama ambavyo alivyopokea Ali Shabani Kamwe alishindwa uvumilivu, mwisho wa siku akatoa taarifa kwa baba yake, na baba yake alikuwa ni mshenga, Lakini pia ni mzazi kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea na kumwomba babake aweze kumrudisha binti huyo nyumbani kwao. Ikumbuke kwamba Ali Shabani Kamwe binti huyo kabla ya kumuoa kwake alikuwa hajawahi kutana naye kimwili, na hivyo alikuwa anaamini huyo mwanamke ni bikra. Sasa nini kilikuwa kinaendelea ndani yao baada ya kukutana kimwili? Yeye Ali Kamwe anaweza akanajua alikutana na nini, lakini hiyo ndo sababu kubwa ya bwana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kuachana na mke wake. Lakini tu mara baada ya babake Kamwe kumpeleka nyumbani mwanamke huyo huko kwao Uchagani kumrudisha na kuzungumza kiuzazi sasa na wazazi wa yule mwanamke ni namna gani hii issue imetokea, basi alitamani kwamba na alizungumza kwamba wapeane suspension ya muda fulani. Ali Kamwe hasira zikimuisha wanaweza kuja kukaa wakayazungumza, lakini kumbe ndivyo ambavyo sivyo. Kwa Ali Kamwe limekuwa ni suala gumu mno. Mapokezi yake yalikuwa ni mazito mno, alishindwa kubeba msalaba wala yale maneno ambayo amesikia kwa mwanamke. Imagine mwanamke kuna watu wana video zake wakiwa wanambaka na wanadai kuzivujisha. Kama anataka wasizivujishe, walikuwa wanadai kiasi cha pesa awapatie. Kwa hiyo hata kwa mwanamume wa kawaida lazima upagawe ni namna gani unampokea huyo mwanamke kama ambavyo tunafahamu. Bwana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, niko nikiendelea kukupa habari nzima inayomhusu Ali Shabani Kamwe. Hakikisha umesubscribe, comment na kulike. Na hivyo ndivyo ilivyoendelea baada ya mwanamke kurudishwa nyumbani na kuambiwa kwamba bwana mpeane suspension ya muda mfupi, huwe kisha hasira mtakaa myazungumze. Ali Shabani Kamwe alishindwa kabisa kuvumilia na kuweza kutuma taraka. Taraka zikamfuata nyuma yule mwanamke, na ndivyo ndoa rasmi ikawa imevunjika. Mpaka tunapozungumza hivi, ndoa ya Ali Shabani Kamwe imevunjika. Kuna usemi wanasema mchunguze mwanamke vizuri kabla hujamuoa, ama mchunguzane kabla hamjaoana. Na hicho ndicho ambacho kitu amekaa kikijutia Ali Shabani Kamwe mpaka sasa. Nadhani kati ya wanawake wengi ambao alikuwa nao, akamwamini ni mwanamke pekee ambaye anaweza kuanza naye safari ya maisha ya ndoa. Tunafahamu Ali Kamwe alishawahi kuoa kipindi cha nyuma, na alikuwa akizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba haji kumsahau yule mwanamke alimwacha kutokana na akiwa hana kipato. Lakini pia nimekuwa kama ni pigo tena baada ya kumpata mwanamke Jasmine ambaye aliamini kwamba huyu anakwenda kufuta machozi yote, lakini mwisho wa siku yamekuwa ni majonzi makubwa zaidi hata ya yale ambayo yalitokea miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Hii ni Bwigane TV. Karibu sana.